Rais wa Urusi Vladimir Putin alithibitisha siku ya Ijumaa uamuzi wa kuanza uzalishaji wa mfululizo wa mfumo mpya wa makombora wa ballistic aina ya Oreshnik. Tangazo hilo limekuja baada ya mfumo huo kutumika katika mapigano kwa mara ya kwanza mapema wiki hii nchini Ukraine. Akiongea wakati wa mkutano huko Kremlin na uongozi wa Wizara ya Ulinzi na wawakilishi wa tasnia ya ulinzi, Putin alielezea kwamba mfumo wa kombora wa Oreshnik ni moja ya maendeleo ya hivi karibuni ya kijeshi ya Urusi na sio uboreshaji wa kisasa wa silaha ya zamani ya Kisovieti. Badala yake ni maendeleo mapya kulingana na teknolojia ya kisasa ya hypersonic pamoja na vifaa vya kisasa. Ni matokeo ya kazi iliyofanywa katika hali ya Urusi mpya, Putin alisema, akisisitiza kwamba mfumo huo uliundwa ili kukidhi mahitaji ya ulinzi wa kisasa. Putin alithibitisha kwamba mifumo kadhaa ya Oreshnik kwa sasa inajaribiwa nchini Urusi na kwamba uamuzi wa kuanza uzalishaji kwa wingi tayari umeelezwa. Unaweza kudhani kuwa uamuzi juu ya uzalishaji umefanywa, kwa hakika imepangwa, aliongeza Rais Putin. Mifumo zaidi ya makombora inatarajiwa kuwasilishwa kwa kikosi cha mkakati cha makombora cha Urusi katika miezi ijayo. Matumizi ya kwanza ya kombora la Oreshnik yalifanyika siku ya Alhamis wakati lilipotumwa kushambulia kituo cha ulinzi cha Ukraine huko Dnipropetrovsk. Lengo la shambulizi hilo lilikuwa ni kushambulia kituo cha Yuzhmash ambacho ni mojawapo ya vituo vikubwa vya ulinzi na viwanda vya Ukraine vilivyorithiwa kutoka kwa Umoja wa Kisovieti ambacho kinazalisha vifaa pamoja na makombora na silaha nyinginezo. Putin alisema utumiaji wa kombora hilo ni kujibu mashambulizi ya Kiev ndani ya eneo la Urusi kwa kutumia silaha za masafa marefu zinazotolewa na nchi za Magharibi kama vile makombora ya Marekani ya ATACMS pamoja na makombora ya British Storm Shadow. Kombora la Oreshnik linafafanuliwa kama silaha ya masafa ya wastani yenye hypersonic iliyoundwa kwa mapigo ya usahihi wa hali ya juu. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, vichwa vyote vya kivita vya kombora hilo vilifikia lengo wakati wa kutumwa kwake huko Ukraine wiki hii. Rais Putin alisifu ufanisi wa majaribio ya kombora hilo pamoja na mashambulizi yake huko Ukraine, akionyesha kufurahishwa na kasi ambayo mfumo huo ulikuwa umetengenezwa. Putin pia alisisitiza umuhimu wa kuendelea kupima na kuongeza viwango vya uzalishaji. Ninawapongeza wanajeshi kwa majaribio yaliyofaulu na kuunga mkono kupitishwa kwa mfumo huo, alisema Rais Putin. Sasa kile ambacho unatakiwa kujua kuhusu mashambulizi hayo kwa kutumia makombora hayo ya Oreshnik ni kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin alitoa hotuba kwa njia ya televisheni kutoka ikulu ya Kremlin siku ya Alhamisi jioni, akielezea jibu la Moscow kwa kuongezeka kwa mzozo wa Ukraine hivi karibuni. Rais Putin alifichua kwamba Urusi ilikuwa imetuma mfumo mpya wa makombora ya hypersonic katika mashambulizi yake katika eneo la Ukraine, akiikosoa Marekani kwa kuongezeka kwa mvutano na akasisitiza nia ya Moscow kushiriki katika mazungumzo ya amani, huku akiilaumu Washington kwa mzozo kuwa wa kimataifa. Hotuba ya Putin inajiri baada ya mashambulio ya hivi majuzi ya Ukraine ndani ya mipaka ya Urusi kabla ya yale mashambulizi ya mwaka 2014 kwa kutumia makombora ya masafa marefu yaliyotengenezwa na nchi za Magharibi ambayo yanaashiria ongezeko kubwa la mzozo huo. Maoni ya Putin yanaonyesha mvutano unaokuwa kati ya Urusi na nchi za NATO, yanaashiria hatari ya uwezekano wa kuhama kuelekea makabiliano mapana. Kuhusu kupelekwa kwa kombora jipya la hypersonic aina ya Oreshnik, Rais Putin alithibitisha kwamba Urusi imetumia mfumo wake wa hivi punde wa makombora ya ballistic ya hypersonic unaoitwa Oreshnik au kwa Kiingereza unaitwa Hazel wakati wa mashambulizi kwenye kituo cha sekta ya ulinzi ya Ukraine huko Dnipropetrovsk siku ya Alhamisi asubuhi. Kombora hilo ni sehemu ya kizazi kipya cha silaha za masafa ya kati huko Moscow na inaripotiwa kusafiri kwa kasi ya kilomita 2.5 hadi 3 kwa sekunde moja. Putin alisisitiza kuwa hakuna mifumo iliyopo ya ulinzi wa anga au makombora, ikiwa ni pamoja na ile iliyotumwa na Marekani barani Ulaya, yenye uwezo wa kuizuia Oreshnik. Hakuna njia ya kukabiliana na silaha kama hizo leo, alisema Putin, akiongeza kuwa shambulizi hilo lilifanikiwa kupiga moja ya majengo makubwa ya viwanda vya enzi ya Kisovieti ya kutengeneza teknolojia ya maroketi. Kuhusu Wamarekani kufanya mzozo wa Ukraine kuwa wa kimataifa, Putin aliishutumu Marekani na jumuiya ya kujihami ya NATO kwa kuzidisha mgogoro huo kimakusudi kwa kuipatia Kiev silaha za masafa marefu na zenye usahihi wa hali ya juu zenye uwezo wa kushambulia eneo la Urusi. Wiki hii Ukraine ilitumia makombora ya ATACMS yaliyotengenezwa Marekani na mifumo ya British Storm Shadow kulenga shabaha katika mikoa ya Bryansk na Kursk ya Urusi. Putin alisema mashambulizi haya yanaonyesha nia ya nchi za Magharibi kubadilisha mzozo wa Ukraine kuwa vita vya kimataifa. Putin amesisitiza kuwa silaha hizo haziwezi kutumika bila kuhusika moja kwa moja kwa wataalamu wa kijeshi wa Marekani na NATO. Mgogoro huu wa kikanda uliochochewa na Magharibi sasa umepata mambo ya kimataifa, Rais Putin aliongeza. Kuhusu ulinzi wa Marekani bila msaada dhidi ya silaha za hypersonic za Kirusi, Putin aliangazia faida ya kimkakati ya teknolojia mpya ya makombora ya Moscow, akisema kwamba mifumo ya ulinzi ya Magharibi pamoja na ile iliyo kwenye kambi za Marekani huko Ulaya haina uwezo wa kuwazuia. Putin alipanga kupelekwa kwa mfumo wa Oreshnik kama jibu kwa hatua za NATO zinazozidi kuwa za fujo pamoja na kujiondoa kwa Washington kutoka kwa mkataba wa kikosi cha nyuklia cha masafa ya kati, yaani INF, wa mnamo mwaka 2019. Makombora kama Oreshnik ndio jibu letu kwa mpango wa jumuiya ya kujihami ya NATO wa kupeleka makombora ya masafa ya kati na mafupi huko Ulaya na Asia Pasifiki, alisema Rais Putin. Kuhusu Wamarekani kuharibu mfumo wa usalama wa kimataifa, Rais wa Urusi aliilaumu Washington kwa kuvunja mikataba ya kimataifa ya udhibiti wa silaha na kudhoofisha usalama wa kimataifa. Sio Urusi, lakini Marekani iliyoharibu mfumo wa usalama wa kimataifa, Putin alisema, akimaanisha kuvunjika kwa mkataba wa INF na mikataba mingine. Putin aliishutumu Marekani kwa kung'ang'ania kile alichokiita hegemoni yake kwa gharama ya utulivu wa kimataifa, akisema kwamba Wamarekani wanasukuma dunia nzima kuelekea mzozo wa kimataifa. Kuhusu msimamo wa Urusi juu ya uwekaji wa makombora, Putin alitangaza kwamba wakati Urusi imejizuia kupeleka makombora ya masafa ya kati na mafupi duniani kote, sasa itatathmini upya sera hii kujibu hatua za Marekani. Putin alionya kwamba malengo ya siku za usoni ya mifumo ya hali ya juu ya Urusi yatachaguliwa kulingana na vitisho vinavyoonekana kwa usalama wa kitaifa. Kama ishara ya kibinadamu, alisema kwamba raia katika maeneo yaliyolengwa wangeonywa mapema ili kuhama. Kuhusu wito wa amani na onyo kwa nchi za Magharibi, licha ya maneno yake makali, Putin alikariri kwamba Urusi bado iko tayari kwa mazungumzo, lakini alionya juu ya kulipiza kisasi dhidi ya kuongezeka kwa uchokozi. Siku zote tumependelea na bado tuko tayari kutatua mizozo yote kwa njia za amani, Rais Putin alisema. Walakini aliwaonya viongozi wa nchi za Magharibi, hasa huko Washington, kuchukua maonyo ya Urusi kwa uzito. Daima kutakuwa na jibu kwa mashambulizi dhidi ya Urusi, alihitimisha Rais Putin katika hotuba yake ya hapo jana Alhamis. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinajiri katika mzozo huu wa Urusi pamoja na Ukraine. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.